Jambo na karibu tena katika Mlimani Leo Asubuhi, kipindi ambacho kinakuletea mijadala kadha wa kadha. Kikubwa tunazungumza vitu ambavyo vinagusa jamii moja kwa moja, huku tukisema siku zote elimu kwanza. Mwenzangu Adelina alikuwepo hapa kwa ajili ya magazeti, lakini mimi nakuongozea JAHARA sehemu ya kwanza. Tajadili nawe hapa vitu kadha wa kadha. Ni Adelaida Priva Kumrazi ambaye alikusomea kurasa za magazeti. Mimi niko naye hapa Selina Conrad. Jina lako kidogo ni gumu. Ni Conrad bila shaka.
Okay. Yes, Conrad.
Sawa, tutakuwa tunazungumza mengi hapa. Kikubwa tunazungumza jinsi ya kuifikia shauku yako. Bila shaka una shauku ambayo labda unayo kuanzia mwaka 2021 au ulikuwa nayo toka 2020 au ulikuwa nayo toka 2019, 2018, 2017 ama toka huko nyuma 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 zaidi, lakini mpaka leo hujaifikia. Sasa hapa tutazungumza zaidi jinsi ya kufikia shauku yako, lakini tukiwalenga sana wazazi kutambua vipaji vya watoto wao. Selina, kwanza habari ya kwako, ulikotoka kwema?
Salama kabisa.
Bila shaka hicho ni kitabu chako.
Kwema kabisa. Yes.
Sawa. Selina, wewe ni mhamasishaji lakini pia ni mshereheshaji lakini pia ni mwandishi wa vitabu. Kwanza tuanzie tu hapo. Selina, unawezaje kufanya vitu vyote hivi kwa pamoja?
Vyote ni vinafanyika kwa wakati ambao ni tofauti na kwa mfano kwenye kusherehesha huwezi ukafanya asubuhi, labda kama iwe ni kazi ya corporate unaweza ukafanya. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni kulingana na muda na wakati ambao unatakiwa kufanya. Na kwenye kuhamasisha pia ni ile kujipangia ratiba, ukishajua kwamba kuna utahitajika mahali fulani kwenda kuongea, utahitajika kwenye TV kwa mfano kama sasa hivi, kwa hiyo inamaanisha hapo sitoweka kitu kingine. Nitaweka priority kwamba sasa hivi natakiwa niwepo Mlimani TV, kwa hiyo inabidi niwepo. Kwenye kuandika, hiyo naiweka nafasi ya tatu sana kwa sababu huko sio sehemu ambayo nitakayojikita. Priority yangu ya kwanza ni kuhamasisha, inakuja UMC na vitu vingine, lakini uandishi kwangu utakuwa ni sehemu ya katika vile vitu.
Sehemu ya tatu. Lakini Selina, unasema kama waandishi wako wanakuwa sehemu ya tatu, lakini tumeona umefanikiwa zaidi kwenye hicho kitabu chako ambacho Safari ya Kufikia Shauku Yangu.
Yes.
Ni kitabu ambacho labda kimefanikiwa kwa mwaka 2020. Sasa unasemaje kwamba ni sehemu yako ya tatu?
Ni kweli unaweza ukafanikiwa kwenye jambo, kwa watu wa nje wanaweza wakadhani ndiyo sehemu ya kwanza, lakini kwangu mimi nahitaji kwamba kwenye uandishi iwe ni vile vitu ambavyo nimeweza kupitia, naweza nikaongea kutokana na uzoefu, kutokana na experience. Kwa hiyo sasa hii safari kufikia shauku yangu ni kwamba ni kwa asilimia kubwa ni story yangu na watu ambao mambo yanagusa jamii. Na unapogusa jamii au kukiwa na tatizo kwenye jamii fulani au jamii yetu, unakuta mwitikio ni mkubwa na watu hata mapokeo yake ni makubwa. Kwa hiyo ndo maana yawezekana wengi wanaona kwamba kimefanya vizuri sokoni. Ni kweli, siwezi nikasema uongo, kimefanya vizuri toka nimezindua mwaka jana mwezi wa 8. Watu wamekipokea sana, ni kutokana na kwamba kuna tatizo la watu kuweza kutambua vipaji vyao. Kuna tatizo la wazazi kutambua vipaji vya watoto au shauku za watoto, kuwalazimisha kuwa vile vitu ambavyo walishindwa kufanya. Kwa hiyo mwitikio ukawa mkubwa kwamba hichi kitu ndio tunachotamani kukisikia, hichi kitu ndio tunatamani watoto wetu waweze kukitambua, wazazi nao waweze kutambua nafasi zao katika kukuza vipaji kwa watoto wao au kukuza shauku zao. Yes.
Sawa, kabla labda tujaenda kwa wengine jinsi ya kufikia shauku za mtu, tuanzie kwako kwanza. Mwaka 2020 umepita, mwaka 2020 tumeshuhudia vitu vingi sana likiwemo janga kubwa la corona ambalo limeathiri kwa kiasi kikubwa sana.
Yes.
Mwaka 2020 kwako wewe umefikia kile ambacho utamani ukifikie?
Kiukweli tena ilizidi. Yaani ilizidi kwa sababu mfano watu unaambiwa kunapokuwa na tatizo usilalamike sana. Katika tatizo inawezekana ukapata fursa. Sasa mimi wakati wa janga la corona nikasema sasa mbona UMC nitakuwaje? Kuhamasisha nitaona vimekwama, hamna mikusanyiko. Lakini ndio ikawa wakati ambao nilitulia na kujicommit, kitabu ndio nilikuwa naandika wakati wa corona.
Ukakitoa kitabu.
Yes.
Kwa hiyo hichi kitabu kimetoka baada ya janga la corona.
Yes.
Bila shaka kuna wengi watajifunza kitu hapa kwamba linatokea tatizo lakini pia ni sehemu ya fursa.
Ya fursa. Yes.
Tuko mwaka mwingine sasa 2021. Una shauku yako nyingine tena. Sasa kabla hatujagusa kwenye shauku yako, turejee kwenye jamii sasa. Unadhani kwamba kuna kikwazo gani cha watu kutofikia vitu ambavyo wanavilenga?
Vikwazo vipo vingi. Mi nitapenda kuongelea kwamba iweze kubalance kwamba toka kwa kijana na mzazi pia.
Mm. Mm.
Mzazi ni mlezi wa kwanza kwa mtoto kuweza kufikia shauku yake au kipaji chake, kwa sababu mtoto anapozaliwa anakuwa mikononi kwa mzazi kwa muda mrefu, na akitoka pale anaanza shule. Kwa hiyo inakuwa ni mwalimu na mzazi. Kwa mzazi ndo ana sehemu kubwa ya kutambua ile shauku ya mtoto toka akiwa mtoto. Na tunaona wenzetu wazungu wanatupita hapo kwamba wanaangalia shauku au passion za watoto kuanzia wakiwa wadogo na kuweza kuzikuza. Sasa kwetu sisi wengi ni wazazi wachache sana ambao wameweza kufanikiwa kwenye hilo, na ambao hawafanyi vile ndio ile inasababisha sasa mtoto anafanya kazi kwa sababu anatakiwa kufanya.
Mm.
Kwamba mimi ni mwandishi wa habari kwa sababu sikuweza kufaulu vizuri, au mimi ni mwalimu sikuweza kufaulu vizuri, au mimi nilitaka niende uandishi wa habari labda ndio nilipata mkopo 100%.
Mm.
Kwa kuna tatizo upande wa wazazi, na pia nitarudi kwamba kuna tatizo kwa wazazi. Kuna ile kwamba mzazi pia, tatizo lingine mzazi anaona kwamba mimi nilishindwa kuwa daktari, nilishindwa kuwa mwanasheria, nataka mtoto wangu lazima awe mwanasheria, lazima mtoto wangu awe daktari. Sasa pale tayari mzazi anakuwa ana mpoteza mtoto wake kwenye ile dira, kwenye kile ile kusudi, kwa sababu atakapotambua shauku ya mtoto au passion ya mtoto itamsaidia kufikia kusudi lake, kwa sababu utakapokuwa unafanya passion yako ndipo unatimiza kusudi lako.
Mm.
Sasa unakuta mzazi anamlazimisha mtoto wake kuwa daktari, mwisho siku ndo yale unaenda hospitali unakutana na daktari anavyokuhudumia, unaona sasa huyu daktari hivi imekuwaje? Huyu alitakiwa kweli kuwa daktari au mwalimu?
Mm.
Unakuta unafurahia kwanza mwalimu anapofundisha, unaona kabisa huyu mwalimu kweli alipaswa kuwa mwalimu, kwamba huyu mwandishi wa habari, yani tunavyomuona John, kwamba alitakiwa kuwa mwandishi wa habari, angekuwepo sehemu nyingine hatujui ingekuwaje.
Alipaswa kuwa mwalimu. Mm. Mm.
Kwa wazazi inabidi waelewe kwamba kila mmoja ameumbwa kwa kusudi, kila mmoja amekuja lazima afanye kitu fulani. Kwa upande wa wazazi ni kwa aina hiyo, lakini kwa upande wa kijana kwamba imetokea wewe tayari umelazimishwa kufanya kitu fulani ambacho sio shauku yako, sio passion yako.
Mm. Mm.
Okay, inaweza ikawa ni mazingira. Kwa mfano mimi, kwa sababu waliona nimesoma sayansi, kaka zangu wakaniambia sasa Selina, wewe una akili, mkasome kama alivyosoma baba. Hiyo ni moja. Aya, kuna nyingine ile kwamba mzazi ameshamlazimisha mtoto wake, sawa, umeshakosea.
Mm.
Sasa wewe kijana, baada ya kujichambua kuona kwamba huku siko nataka kuwa, kwa nini usichukue hatua?
Mm.
Kwa kuna uzembe pale pia kijana kwamba alilazimishwa, anaendelea kulaumu.
Mm. Selina, mimi nishakutana na watu kama hao kama wengi sana hususan katika chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wengi unakuta mtu yupo anasoma business au yupo anasoma elimu, anasema kwamba bwana, mimi kwa kweli huku sio ndoto yangu kabisa, na wala sijui nifanyaje.
Yes.
Ndio tunachokizungumza hapa.
Yes. Yes.
Wengi hawajui wafanyaje sasa hapo.
Mm.
Yaani inabidi tugusie hapo kiundani kwamba wafanyaje, maana wengi hawajui wafanyaje.
Kinachotakiwa mimi ninachoelewa kwa nilivyofanya mimi ni kwamba unakuta kijana anataka msaada.
Mm.
Ni sasa na mimi hapa ningekuja labda ni baada ya kumaliza session au katika session hii niseme mimi naomba msaada.
Yeah.
Afu hauoni natakiwa kusaidiwa nini.
Mm.
Unapohitaji msaada lazima kuna vitu ambavyo utakuwa unavionyesha kwamba mimi nimefanya ABCD, sasa nimekwama, nahitaji msaada.
Mm.
Sasa vijana wengi hawapendi kujaribu vitu. Anachotaka yeye ni msaada, kwamba huku nimekosea kwamba mimi kuwa mwalimu, lakini unataka msaada gani?
Mm. Mm.
Ndio umekosea. Kwa hiyo unataka kuwa mwandishi wa habari, umejaribisha, umejaribu kuangalia, kutafuta, inahitaji nini mimi kuwa mwandishi wa habari? Inahitaji nini mimi kuwa mkulima bora?
Mm.
Sasa unakuta ile jitihada ya ule kijana hajafanya hivyo vyote. Kwa lakini anataka kusaidiwa. Kwa lazima kuna jitihada ya kujaribisha vitu, kujifunza vitu mbalimbali, kuweza kusoma vitabu ambavyo ni nje ya darasani, kupata elimu jamii kwamba vipindi vya hamasa kama hivi, mtu anaweza akasikiliza redio, anaweza kaangalia TV, kwamba aweze kujua kwamba okay, mimi nahisi huku sio sehemu yangu, lakini labda nimemsikia mhamasishaji fulani anachokiongelea, naona kama mimi niko sehemu hiyo, au nimesikiliza kuna daktari amehojiwa, nadhani mimi natakiwa kule.
Mm. Mm.
Lakini wewe umefanya jitihada gani? Umejaribisha kitu gani? Umetafuta watu gani ambao wanafanya vile vitu wanavyovipenda ili wakuelekeze, wakuambie kwamba unatakiwa kuwa hivi.
Mm.
Kwa kuna washauri, kuna kusoma, kuangalia videos, kuangalia watu mbalimbali, kujifunza kwa watu mbalimbali, kuweza kujua. Lakini kujaribu ni kitu cha muhimu sana.
Sawa. Labda Selina, hapo kuna vitu vingi umevigusia.
Vinaweza vikawa ni janga kidogo kwa baadhi ya watu, mfano kusoma, umesema kusoma labda magazeti, kusoma vitabu, kusoma nini. Kuna fursa nyingi, lakini ukiangalia kwa jamii yetu sisi, kusoma vitabu, kusoma makablasha yoyote ni janga kidogo.
Yeah. Yes.
Hapo inabidi tuje tugusie tena kidogo jinsi ya kuwaweka watu hapo, jinsi gani ya kusoma. Maanake hatuwezi kuambia someni vitabu ikiwa ndani hana ile hali ya kusoma vitabu. Sasa inabidi tuambie jinsi gani ya kufanyaje ya kusoma vitabu. Nirejee tena ulikokuwa umezungumza kuhusu wazazi.
Yes.
Shina au tatizo liko kwa wazazi kwa mujibu wako, na tunafanyaje? Mwaka ndo unaanza 2021 na wanafunzi ndo wanaanza kwenda, wengine wanaanza kwenda form 1, wengine darasa la kwanza. Wazazi wafanyaje mwanzoni kabisa mwa mwaka?
Kinachotakiwa nadhani ni nafasi ya mzazi kuchukua muda sasa kuwa karibu na watoto. Kwa wiki iliyopita nadhani wewe ni mwandishi wa habari, utakuwa umeona kuna clip ambayo imetembea kwamba kuna mtoto alikuwa analalamika kwa wazazi wake kwamba anakosa muda na wazazi wake, lakini anasikia wenzake wana muda na wazazi. Kwa hiyo tunaweza tukaona kwamba ni jinsi gani wanaumiza watoto kwa kutokuwa karibu na watoto. Ni kweli mzazi utachukua muda wako mwingi kutafuta pesa, mtoto wako asome vizuri, afanye vizuri, ale, avae, familia iwe nzuri. Lakini pale unapokosa muda na watoto, ndipo hutaweza kujua kipaji cha mtoto. Kwa sababu vipaji vingi vya watoto au shauku au passion za watoto huwa zinaanza utotoni. Kuanzia mwaka, miaka miwili, ndio maana ya kuwapa vile mtoto vile vitu vya kuchezea vyote. Kadri anavyozidi kukua, akija akifanya kitu ambacho anakipenda, unaweza uka flashback, ukaona vyote vilianzia kuanzia utotoni. Vyote, hata mimi ninavyovifanya sasa ni kwamba vingi vilianza utotoni, lakini kutokana na kubadilisha mazingira sehemu mbalimbali tofauti, unakuta mazingira mengine yanakufanya wewe ujihisi wewe ni mnyonge. Kwa kipaji chako au shauku yako haitaonekana. Lakini pale utakapokutana na mazingira ambayo yanafanya ile nguvu au shauku yako iliyoko ndani yako itoke, basi inatoka. Sasa mimi ninachoomba ni wazazi kuweza kuwa muda na watoto wao, kwamba wajitahidi. Ni kweli ratiba zinaweza zikawa zimebana, unaweza ukawa unatafuta, lakini kumbuka katika utafutaji wako kuna wakati mwingine ukiwa busy kwenye kutafuta unampoteza mtoto. Ndo ataanza kuingia kwenye magrupu ambayo hayafai, ataamua kujiingiza kwenye vitu ambavyo havifai, mtoto ataharibikiwa, baadaye unaanza kujilaumu na kuanza kulalamika, mtoto nimemchoka, nimefanyaje? Lakini kumbuka ulisahau haukuwa muda na watoto. Kwa sababu wewe mzazi, baada ya Mungu, sijui walezi wengine, ma mentors na kila kitu washauri, mtu wa kwanza ni mzazi, ndo anayemjua mtoto wake vizuri, kuelewa kwamba mwanangu nilimuona kuanzia utotoni anapenda kuandika. Sasa kama anapenda mambo ya uandishi, kwa nini anapokuja wakati wa yeye kwenda chuo unataka aende kuwa daktari, unataka awe kuwa mwanasheria, unataka awe mkulima, unataka awe mwalimu? Lakini tayari huku toka mwanzo alikuwa ameshaonyesha kabisa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa sawa. Selina, mtazamaji kama unafuatilia muda huu unaangalia Mlimani Leo Asubuhi, na sasa ni kipengele cha kwanza cha pili cha JAHARA sehemu ya kwanza. Niko naye hapa Selina Conrad ambaye tunazungumza mengi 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 sana. Kikubwa tunazungumza kuhusu jinsi ya kufikia shauku yako. Bila shaka una shauku ndani yako ambayo utakayoifikia labda kwa mwaka huu 2021, unataka ujenge nyumba, ujenge sio kujenga gari, kununua gari, wataka kumiliki kampuni, kumiliki biashara, kumiliki chochote kile, au kuwa mwandishi wa vitabu kama Selina hapa.
Yes.
Ndo tunazungumza jinsi gani ya kuvifikia hivyo. Wengi wamekuwa wakikwama kwamba nafanyaje, hususan huku vyuoni kuna athari hiyo kwamba wanafunzi wengi wa vyuoni wanakwama, hawajui kwamba nafanyaje.
Yes. Ni kweli.
Akitoka nje kelele za kutokuwepo kwa ajira ni imekuwa changamoto, akirudi chuoni ni mwendo wa darasani na kutoka, wengi hawajui wafanyaje. Unaweza tukazungumza hapo kidogo Selina, kwamba sasa wanafunzi wa vyuo wanafanyaje, hawaelewi waende wapi wakitoka nje. Ajira, kelele za ajira zinakuwa nyingi, zinafanya hawapati ule mwelekeo sahihi.
Nadhani kwa vijana kwa ujumla au hata kwa ambao wako vyuoni, ni vizuri kushiriki katika hizi shughuli za kijamii au elimu jamii, tunasema ile elimu ambayo ni nje na darasani, kwamba wewe umeona unataka kuwa kiongozi, unataka kuja kuwa kiongozi wa serikali ya Tanzania hapo baadaye, ni waziri, ni mbunge. Sasa kwa nini wale watu wako wa karibu sana wanakuwa ni labda ni madaktari? Sikatai marafiki, kuwa na marafiki ni sawa, lakini wale watakao kushauri, unajua pale wewe unataka kuja kuwa Rais, alafu unaongea labda na daktari, unaongea na mwanasheria, yaani anapambania kuwa judge, wewe unapambania kuwa rais. Kwa hiyo kuna mahali hamtokutana, kuna mahali utahitaji yule mtu ambaye anafikiria sawa na wewe kwenda kwenye kufanya kile kitu. Nadhani vijana wa vyuo vitabu wanaweza kusoma vya Kiingereza, vya Kiswahili ni tofauti na ile kusema mtaani. Wasome vitabu vya elimu jamii. Kwamba unataka kuwa kiongozi, kwani usitafute vitabu kuhusu uongozi?
Uongozi.
Unataka kuwa mfanyabiashara, kwani usitafute vitabu kuhusu ambao wameshafanya biashara? Kuachia vile vya kusoma mambo ya accounting na nini. Kwa ili uweze kupata uhalisia, kwa sababu unapotoka chuo na kwenda mtaani, hata ukiajiriwa, kuna vitu, yani vitu ni viwili tofauti. Yale ulijifunza darasani na unavyofanya kazi ni vitu tofauti. Na pia tuangalie marafiki tunaoambatana nao. Na washauri wako wewe ni nani? Wewe unataka, unaangalia pale mtu anaona, mimi nataka kuja kuwa kama dokta fulani ambaye yuko hapa chuo. Lakini kampani yako yani tukikuangalia sio kama mtu yule ambao kweli unataka kuja kuwa dokta. Sasa
Waingereza wanasema kwamba nionyeshe marafiki zako nitakujua wewe ni nani.
yes, umeona? Kwa sasa kama unataka kuwa daktari, unataka kuja kuwa mwandishi bora. Sasa kwa nini kuanzia mtu akiwa chuo pale anamuona anasema, "Hey, John anatangaza vizuri." Kwani asikufuate John kukuuliza how does it take you kuandaa vipindi na nini? Kwamba ili niwe bora zaidi. Unaweza ukawa unafundisha lakini nahitaji kuwa bora, nahitaji kuwa bora kila siku. Nahitaji kuwa daktari. Kwa nini asimfuate yule daktari kwamba mi daktari, mimi natamani nikimaliza chuo nadhani nifuate hatua gani? Mimi nataka nifike ulikofika. Sasa unakuta mtu anataka kuwa daktari lakini ushauri anaenda kuomba kwa mwalimu. Ndio ile sasa inakuja tatizo kwamba huwa ninapenda kuomba kwamba wazazi tutambue kuna mahali inabidi tufike, kuna uhuru fulani inabidi waachie watoto wao. Kivipi? Kwamba unakuta mzazi ni mwalimu, mtoto wake ni tuseme ni mkulima au tuseme ni daktari, amekutana na changamoto ya kikazi. Sasa ile ya kikazi ukiangalia mzazi wake hana experience nayo, hana uzoefu nayo. Unadhani tuchukue kwamba amefanya operation kule mtoto amefariki, amemfanyia mtu amefariki, lakini anatamani kujua kwamba siku nyingine ile operation nataka niifanye vizuri. Unadhani yule mzazi ataweza kumshauri nini cha kufanya? Atahitaji mtu ambaye amesoma kila kitu, atahitaji daktari ambaye na yeye ni mbobezi kwenye mambo ya upasuaji kwenye kile kitu, ili aweze kujua kwamba alifanya kosa gani au anatakiwa afanye nini kuwa bora. Kwa kuna nyakati tutahitaji ushauri respective to our profession.
Taaluma zetu.
Kwenye taaluma zetu tutahitaji ushauri kutoka kwenye zile taaluma zetu. Kwa kwamba sio mnamdharau mzazi, hapana. Au unaweza ukamshirikisha mzazi, labda ana rafiki yake ni daktari yuko mzuri, akakushauri. Kwa kuna nyakati ushauri inabidi tupate kwa wale watu wahusika kwenye kile kitu alichopitia.
Sawa. Unachozungumza na nini sahihi, kwa sababu hata mwenyewe nakumbuka mamangu alinilazimisha sana kuwa daktari. Kaambia mama, "Mwanangu, kuwa daktari wewe ukikaa pharmacy, ukiwa kwa sababu ni mtu wa pharmacy. Mwanangu, ukiwa sehemu ya pharmacy utakuwa." Nikamwambia mama, siwezi huko, siwezi. Lakini tuachane na hayo. Sasa turejee upande wa wazazi na tuzungumze sasa vipaji.
Yes.
Kwa mfano kuna hivi vipaji asilia, labda kuimba, kucheza, kuruka, labda wengine ni wakimbiaji wa mipira ni nini. Hatuna mashindano mengi ya watoto. Ukiangalia mataifa mengine labda ya nje kuna mashindano mengi ya watoto, mfano UK wanaita Voice Kid Voice, na mashindano mengine mengine mengi, na tumeshuhudia mmoja kati ya watoto kutoka South Africa amekuwa maarufu sana sababu ya DJ.
Yes. Okay.
Ni mtoto mdogo sana, na miaka kama 6 7 hivi, amekuwa maarufu sana. Unadhani kutokuwepo kwa vitu kama hivyo haviwapi hamasa ya wazazi kufuatilia kuhusu watoto wao?
Nadhani kwa sababu havipo, au yawezekana tunasema havipo, ila unaweza kukuta vipo lakini bado havijakuwa au bado havijapewa vile vipaumbele. Nadhani hayo mashindano yakiwepo itawapa hamasa sana. Na mzazi ataona kwamba nilimwona mwanangu anacheza mpira nikawa nampiga nafanyaje, lakini kumbe ni kitu. Ni sasa hivi tunaweza tukamwangalia Samatta Mbwana. Pata picha mzazi wake kule alikuwa anamlazimisha anataka awe na degree awe na nini, lakini angalia njia aliyoichukua. Kwa unataka kuniambia sasa hivi yule mama anakumbuka tena anataka Samatta angekuwa na degree au babake? Kwa hiyo hatuongelei kuhusu hela, lakini tunaangalia kitu gani kinamtambulisha kwenye jamii. Kipaji chako, shauku yako itakutambulisha kwenye jamii. Na mwisho siku watu sisi tutaanza kusema yule ni famous.
Yule maarufu, lakini kilianza kitu gani? Sasa vijana tunataka mafanikio ndo yatutambulishe kwenye jamii, lakini mtu anashindwa kufanyia kazi ile shauku yake ili iweze kumtambulisha na baadaye atakuwa maarufu. Kwa hiyo nadhani hivi vitu viwepo kama jamii, ni kama ni shule, ni kama ni NGO, watafute namna ya kuweza kufanya haya mashindano kwa ajili ya watoto.
Sio tukutegemea wewe kwa Selina kwamba siku moja tu tusikie Selina ndo akaandaa shindano kubwa la watoto, watoto sijui wanaimba, watoto na watoto kuigiza, tukutarajie wewe sasa labda.
I mean, inawezekana nitafanya hivyo baada ya kadhaa.
Sawa sawa.
Yes.
Bila shaka kuna wadau wanakutazama hapa, ukisema labda mimi nitafanya hivyo, basi sema ngoja tukamuunge mkono Selina kwa kile anachotaka kufanya.
Yeah.
Sawa Selina, kwa dakika chache, muda wetu umekwenda kidogo. Watu watamani kujua kuhusu kitabu chako kwa uchache tu, labda kitabu chako wanakipataje, kinahusu nini labda?
Safari Kufikia Shauku Yangu ni kitabu ambacho kinahamasisha kijana kuweza kutumia kipaji chake au shauku yake na kuweza kuikuza, lakini pia kwa wazazi kuweza kuwakuza watoto wao katika vipaji au shauku zao, katika vitu wanavyovipenda. Ni kweli saa nyingine mtoto anaweza asiwe anajielewa, asielewe ile shauku yake ikachukua muda, lakini mzazi akikumbuka vile vitu mtoto alikuwa anafanya na akiangalia na sasa, anaweza akamuongoza au kuwa na washauri. Ni kitu ambacho ni cha muhimu pia, inasaidia kwa sababu mimi sio wazazi au walezi wangu, nimekuwa na walezi wengi kwa sababu wazazi walifariki, lakini asante, ila nilipata msaada katika mentors, walezi wangu ambao washauri wamekuwa sambamba na mimi katika kuweza kumuona Selina ambaye mnamuona sasa.
Pole sana.
Wanaohitaji kitabu wanaweza kuwasiliana nami kwa namba 06 93 30 30 40, tarudia 06 93 30 30 40, au wanaweza kupitia hata katika kurasa zangu za Instagram na Facebook, Selina_Conrad au MC Sekosh _event.
93. Sawa. Kwa hizo ni akaunti mbili tofauti.
Utapata kwenye Yes.
Sawa, haujataja lakini hata na bei au bei ni siri, labda mtu akikutafuta.
Okay. Sio siri. No, no, no. Kitabu ni 20,000, sio siri.
Sawa. Bila shaka wengi watakaohitaji watakuja kukutafuta kwa mawasiliano ambayo umeyataja ni 0693 30 30 mwisho ni 40. Mie ni John Maganga, nimeketi naye hapa katika JAHARA sehemu ya kwanza. Muda mfupi nitarejea hapa kwa ajili ya JAHARA sehemu ya pili. Naam, hujambo na nikukaribishe tena katika JAHARA sehemu ya pili, na muda huu nimeketi naye hapa Eda Sylvester. Yeye ana kofia nyingi sana, lakini cha msingi tutazungumza kuhusu mchango wa ujasiriamali katika ustawi wa vijana, na yamkini sio vijana tu, hata wewe pia, kwa sababu kuna historia nyingi sana za watu wenye umri mkubwa wa miaka 50 kwenda juu ambao wameingia kwenye ujasiriamali na kwa lugha nyepesi tunasema kwamba wametoboa. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kipindi hichi kitakufanya uhamasike na kutafuta mianya ya kutoboa kupitia njia ya ujasiriamali kama kijana, lakini pia hata kama ni mzee au kama ni mtu yeyote yule unaweza ukatoboa, hata kama ni mtoto. Siku hizi kuna hadi watoto tunawaona huko wakifanya vitu vikubwa katika nyanja ya ujasiriamali. Eda Sylvester ni mkurugenzi wa Classic Finishes, lakini pia alikuwa mshindi wa tatu shindano la Miss Tanzania. Hizo ni kofia kubwa ambazo zinamtambulisha. Eda Sylvester, karibu sana.
Shukrani sana.
Ya, bila shaka watu wakisikia kwamba ulikuwa mshindi wa tatu Miss Tanzania walikuwa wanatarajia labda ungekuwa ni mtu fulani hivi hivi ambao tunamuona kila kama wengine tunavyowaona.
Actually, unajua kila mtu anachagua njia yake. Mimi nakumbuka nimeshiriki Miss Tanzania nikiwa Mlimani chuo mwaka wa pili. Kwa niliweza kufanya shule yangu nikamaliza, lakini at the same time nikaweza kushiriki, so I knew what I wanted. Yani kuwa najua nataka nini. Unajua kuwa Miss Tanzania haikufanya ukae kwenye magazeti 24/7, no. Imenitengenezea njia pia kuwa mjasiriamali. Yeah, kwa
Labda ungesema labda ungetumia jina lako sana kujiuza kuliko kitu kingine chochote.
Ah, hapana, honestly sikuwahi kuwa na hayo mawazo. Unajua mimi nilivyoshiriki, unajua zamani watu walikuwa na imani potofu kwamba unapoingia Miss Tanzania you have no vision, huna maisha.
Yeah.
Unajua, so mimi nilivyoenda kushiriki, I remember I was the only one nilikuwa chuo by that time. Kwa hiyo nilitaka ni maintain my own status, lakini pia nilitamani niwe mtu fulani baadaye, sio kwamba niishie tu Miss Tanzania. Like other Miss Tanzania wengine waliopita, kuna waliofanya vizuri na kuna ambao tunawatizama pia. So,
Tuanzie tu hapo hapo pia Eda. Eda Sylvester. Tukisema Eda Sylvester sasa tunamzungumzia mtu gani? Tukigusa kote pande zote zote ambazo umepita hata ambazo sijazitaja hapa.
Ah, okay. Ah, okay. Actually, Eda Sylvester kama nilivyosema ashawahi kuwa Miss Tanzania, ni mama. You see, lakini pia ni mkurugenzi. Niliweza kuanzisha kampuni yangu mwenyewe inaitwa Classic Finishers Limited Company as the CEO. Inajihusisha na vitu vya interior, yani mimi naleta vitu ambavyo ni vinaleta solution ama ni teknolojia mpya. Unajua sasa hivi dunia inakuelekea, tunataka tulete vitu ambavyo vinarahisisha maisha, kwamba mimi nakuleta product, you can do it yourself. Kwa naamini leo niko hapa kuweza kuongea na vijana wenzangu, especially wanafunzi na watu wengineo kwamba tuna fursa tunatembea nazo mkononi. Vijana wengi wanasema mimi, wewe ni mkurugenzi, ulianza vipi? Lakini mimi sina mtaji. Lakini mtaji ni wewe. You get the point kwamba mtaji ni wewe. I'll take an example kwamba sasa hivi niko hapa ni Mlimani TV, yes, na naamini wengi ni wanaonitizama ni wanachuo and they would like nao kuwa na kitu. Unajua hapo ulipo, begin where you are, number one. Naamini watu wengi tuna smartphones, si ndio?
Kabisa.
Unajua tunazitumiaje smartphone? Kwa mfano mimi ofisini kwangu niko na vijana and especially wanatoka chuo na wameni approach. Kijana anakuja na kuambia, bwana dada, mimi sina mtaji lakini I love your products, napenda bidhaa zako. Kwa hiyo mimi nifanye nini niweze kupata na mimi kidogo? So mimi nam offer. Namwambia hapo ulipo unasoma, lakini kama una smartphone una status, kuna Instagram, kuna whatever. You can advertise chochote unachokitaka. Unakuja kwangu mimi nakupa very good price kwamba wewe unasoma, mimi nakuachia shilingi fulani. Wewe anza kuadvertise, ukipata mteja mlete kwangu. Si unanielewa? Kwa mimi namuelewesha na kisha nunua, najua namna gani ya kuweza kumsaidia yule kijana. Kwa unaweza ukawa uko chuo unasoma lakini ukafanya vitu kama hivyo ambavyo havihitaji mtaji. Ah, no, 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 ni bando yako tu ya simu ambayo naamini kila mtu ana bando. Yaani naamini asilimia kubwa tunapoamka sisi tunataka tuangalie udaku fulani kafanya nini, lakini we don't wake up kuangalia ni trend mpya, ni kipi, ni bidhaa gani mpya ama ni kitu gani kinaendelea hivi duniani. Hivi mimi naweza nikafanya at that time. Kwa hiyo nahisi tubadilike, especially vijana tunashabikia vitu ambavyo havitusaidii, lakini we use a lot of money. Yaani mtu anaingiza hela nyingi kuingia YouTube kuangalia sijui fulani kafanya nini, anaingiza hela zake nyingi kushinda, yaani 24 hours mtu halali. Lakini by that time ungetumia muda huo sasa huo kuingia Instagram, kuingia wapi, we just Google, andika pale juu ni kitu gani kipya. Mimi natafuta new innovation, imeshafika Tanzania, haijafika, na kama haijafika nifanyeje? So mimi kupitia simu, kupitia everything ndio naweza kuleta hizo bidhaa ambazo naziongelea.
Kwa hiyo ulifanya kukaa chini ukasema sasa mimi nataka nianze kufanya kitu kama hichi, niwe naingia mtandaoni kutafuta vitu vipya nivilete Tanzania, ama ilitokea tu kwamba mimi sina cha kufanya, ngoja nifanye hivi?
Yes. Kusema kweli nimeshawahi kufanya vitu kabla sijawa na kampuni yangu, nimeshawahi kuwa na salon, nimeshawahi kuwa na vitu vingi, lakini nikaja kugundua kwa nini ninafeli. Ninafeli kwamba nilikuwa nafanya biashara ambazo tayari zipo. Unanielewa kwamba saloni ziko everywhere, there are many salons, umeona? So nikasema kwa nafeli, I need kutafuta kitu ambacho kwanza niwe proud nacho, sijui umenielewa, lakini na kitu ambacho hakijazagaa sana, lakini pia nilete kitu ambacho kinaleta solution. Nitakupa mfano. Tunavyojenga sasa hivi kila mtu anaweka ni pavement, si ndio? Kwenda kuzinunua ni gharama, lakini mimi kama Eda niweza kuleta kakifaa na kauza bei rahisi. Kwa hiyo hata mtoto wa miaka 5, 10, believe me, anaweza akafatua zile pavements. Kwa hiyo naleta vitu ambavyo vinarahisisha kitu kwamba you can do it your own, huhitaji kulipa manpower, huhitaji kufanya nini. Na sasa hivi kwa sababu dunia inaenda mbele, the technology, unajua tunakuwa globalization, nyinyi mnasema vijana mnajua zaidi kwamba dunia inaenda mbele, kwa na sisi tusibaki nyuma, tukimbie nayo. Kwa hiyo I have three products. Ya kwanza ndo hiyo, lakini ya pili ni mbadala wa tiles. Unajua, mimi nakumbuka nazaliwa tulikuwa na floor za udongo, tukaja simenti, tukaja terazo, tukaja tiles, lakini nikaona sasa kwa Mtanzania ambao hawezi kuweka tiles, ama mimi nimepanga nyumba, unajua nataka niishi vizuri, naweza nikaweka product gani ambayo siku ni kama nayo. Unajua nikiweka tiles siwezi kuhama nazo, kwa hiyo nikaja na product inaitwa vinyl ama mkeka wa mbao, kwamba ni very reasonable price.
Mkeka wa mbao.
Mkeka wa mbao, hiyo ni trademark ambayo nimeisajili, lakini jina linaitwa ni jina ni Vinyl Floor kutoka Belgium. Products zangu zote ni imported.
Lakini product hii kwa nini ni nzuri na kwa nini imeweza kuwasaidia watu wengi, kwamba mimi napanga nyumba, sijawa na uwezo wa kujenga, lakini nimekuta nyumba labda ina cement na mimi sifurahii yale mazingira.
Mm.
Kwa hiyo ninapokuwekea mkeka ama vinyl, siku unahama unahama nao na unatumika tena.
Mm.
Kwa hiyo for the first time Tanzania hatujawahi kuwa na floor ambayo unaweza nikahama nayo.
Mm.
Tukiweka cement huwezi kuhama nayo, ukiweka tiles huwezi kuhama nayo.
Huwezi kama nayo.
Kwa mkeka pekee ndio ukiweka unahama nao na una faida nyingi sana. Yes.
Tungekuwa nao hapo tungejaribu kuonyesha tuone mkeka. Kuna wengi wanaanza kufikiria kichwani sasa mkeka hapo.
Yeah. I get the point.
Lakini nafikiri solution ni kufika Classic Finishers kuona.
Classic Finishers, lakini vile vile niko kwenye mitandao ya kijamii, niko Instagram, niko Facebook, wakiingia Classic ya kawaida, classic_finishers LTD, watakuta bidhaa zangu zote pale na maelezo yote. Kwa sababu watu wengi naposema mkeka, they are like, mkeka wa kawaida sasa unakuwaje ni that's it.
Wanajiuliza ukoje, kama ni wengine wanaweza kufanisha labda na tiles, kama ni tiles unakunjaje, unaondokanaje?
Sasa hicho zinafanyaje na kwa nini inakuwaje mpaka nahama nayo na inatumikaje tena? So inaleta maswali mengi, lakini hayo maswali ndio yananifanya mimi nifanye biashara. People want to see, want to hear.
Mm.
Ndio maana innovation sasa. Bwana, twende pale tukaangalia mkeka unafanyaje kazi, sisi umeelewa?
Mm.
That's it.
Sawa, sawa. Sasa Eda, tunazungumza kuhusu mchango wa ujasiriamali kwa vijana katika kusaidia ustawi wa vijana. Bila shaka swala la kutokuwepo kwa ajira ni sio swala jipya au sio swala geni, ni swala ambalo limeanza kuathiri watu toka miaka hiyo. Yamkini labda walipata ajira uliposoma au hukupata.
Actually bahati nzuri nilipata, lakini sikukaa, sikuzidisha hata mwezi mmoja.
Hukukaa sana. Mm.
Yaani nilikaa just one month na nikaondoka mwenyewe, na nilikuwa na sababu zangu.
Kwa ulikuwa unataka mshahara mwezi wa kwanza tu afu uachane naye.
Hapana, honestly nilivyoenda na matarajio yangu hayakuwa vile.
Eh. Mm.
Unajua niliona na invest muda mwingi sana, nilikuwa naingia mpaka usiku.
Mm.
You get the point? Kwa hiyo nikaona kwangu mimi I need to find. Unajua kila mtu anachagua maisha anayotaka yeye. Kwa hiyo nikaona hapana, mimi nahitaji njia nyingineyo. Nahitaji ujasiri ambao naweza nikajiajiri mwenyewe, nika plan my own timetable, muda naotaka mimi, nikafanya vile ninavyotaka mimi. Yes.
Mm.
Japokuwa nayo sio rahisi, sio kwamba kuwa mjasiriamali unalala, hapana.
Mm.
Sometimes unaweza kufanya kazi hata saa 8 za usiku.
Mm. Mm. Sawa, sasa tunajadili hapa utatumiaje ujasiriamali ili utoboe 2021. Bila shaka kuna watu wengi washamaliza vyuo na wengi wako mtaani, wengine hawana dira, labda wengine dira tayari wanayo lakini hawajui wanatoboaje kupita ile dira.
Mm. Mm.
Kwa mfano wewe ambao umeshafika pahala tuseme, kama Aida Sylvester, mkurugenzi wa Classic Finishes ambao watu wengi wanifahamu sasa, unadhani kwamba hapo mtu afanyaje kama kijana au kama mwanafunzi kabla hata yuko chuo labda pengine afanye vipi ili kustawi kupitia ujasiriamali?
Mm. Mm. Okay. Kama nilivyosema hapo awali kwamba vijana tunatakiwa tujiongeze.
Mm.
Kwa nini nasema hivi? Mimi nina kampuni, lakini huwezi amini watu wote ambao nimewaajiri na kufanya nao kazi ni wanafunzi wa UDSM 90%. Wawili bado wako chuo tayari, wako mmoja kwa mwaka wa pili, mwingine kwa mwaka wa tatu, lakini mwingine amemaliza.
Mm.
Nikamwajiri moja kwa moja. Hawa wawili kwa nafanya nao kazi, kwanza ni wasichana, lakini namba mbili waliweza kujiongeza. Yaani you can try to imagine msichana anakufuata anakuambia mimi niko chuo lakini napenda hizi bidhaa.
Mm.
Hata kama niko chuo mimi nakuwa off Jumamosi na Jumapili. Believe me, nafanya nao kazi. Kwa hiyo juma ngapi anaenda shule? Ijumaa, Jumamosi yuko ofisini kwangu na anafanya kazi, nampangia kazi za kufanya. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni kijana hakusubiri amalize chuo, hapana. Yeye ameamua kujiongeza. Kwa mimi naamini vijana tuko na fursa. Wengi tulivyokuwa chuo, mimi nakumbuka kipindi niko chuo, hata mimi nilikuwa nasema natamani malize niwe na kazi nzuri, sijui nini. Life is not what we think. Yaani sisi chuo, lakini sasa hivi vijana wa sasa hivi ama wanafunzi, nyinyi mko vizuri, unajua kwamba elimu imekuwa ni pana, globalization, utandawazi, tunaongea kuhusu ajira na nini.
Mm.
Kwa hiyo mimi naamini kijana aanzie pale alipo, asisubiri kumaliza chuo.
Mm. Mm.
Kama unaweza wengine unakuta yuko shule lakini anaweza kufanya mambo mengine ya ajabu, anaenda disco, anafanya nini. Tumia muda huo kutafuta ajira. Kwa mimi kitu ambacho naweza nikawashauri ni kwamba 2021 fursa ziko nyingi sana. Nakumbuka nimekaa na vijana sana, kuna wengine wanakuja na tena na innovation za ajabu.
Mm.
Kuna mtu alitengeneza kifaa cha kufanya fanya fanya nini. We just that innovation. Unajua kuna mtu mwingine unakuwa huna mtaji lakini una innovation kichwani kwako. Ukauza ile ubunifu wako.
Mm.
Ukawa unapata shares kila mwezi ama utakavyokubaliana na some companies. Kwa mimi ninachozingatia ni innovation. And to be very very creative, kwa sababu dunia inatutaka sasa hivi twende kwa kasi sana, tusikalili.
Mm.
Unajua tunapenda kudanganywa kwamba especially motivational speakers, nilianza na mchele mmoja nasikiaga tangazo, sasa hivi nina sijui nini.
Mm. Eh.
Hapana, haiko hivyo. Yani tusidanganyane, kiuhalisia it's not easy, lakini ni consistency. Mimi nilianguka nikapanda nikaanguka, na sijai kushare story yangu. Mimi nakumbuka nilipoanza kampuni yangu, Changamoto ni nyingi.
Mm.
Unajua mafanikio ya kwanza sio kwamba nifanikiwe na pesa nyingi, sina pesa nyingi sana, lakini what do I say? Cha kwanza naona kampuni yangu inaendelea kujulikana. Hayo mimi ni mafanikio. Sijui umeniona.
Mafanikio tosha kwako.
Hayo ni mafanikio tosha kwangu. Umeniita leo, maana yake umeniona kupitia nini? Kupitia kazi zangu. Lakini hujanipa pesa, umeniita hapa, si ndio? Kwa mafanikio, vijana wengi tunawaza mafanikio ni pesa. Hapana. Progress it's slow, yani slow progress. Nenda taratibu utafika tu. Kwa mimi naamini kwenda taratibu taratibu. Sasa vijana hatuko na that huo uvumilivu. Yani mimi nikae mwaka mzima sijauza product, nikae mwaka mzima sijapata nini? Hapana, yani nenda taratibu utafika.
Eda, umezungumza kitu kinaitwa taratibu, na mimi binafsi nishakutana na watu wengi sana huko mtaani, labda chuoni tuseme, maana sisi tumetangamana na chuo kwa kiasi kikubwa.
Yeah, I understand.
Watu wengi, wanafunzi wengi wanasema kwamba sijui mimi naanza wapi. Yaani kila nikikaa chini nikifikiria naona kama hata hichi ninachokisoma naenda nitamaliza, ndio kweli ni kitu ambacho nakipenda, lakini sijui naanza wapi. Sioni hali ya uthubutu ndani yangu. Kwanza nikianza kwako wewe kama Eda, kilichokusukuma kuthubutu ni nini na hao wengine wafanye nini ili wathubutu kuingia kwenye kile kitu ambacho wana labda atasema hiki labda?
Okay, actually kwanza sitaki nimkalilishe mtu kwamba fanya kama Eda alivyofanya. Hapana, mimi naweza kushauri nikatoa njia. Kama ambavyo ulikuwa tunaongea hapa kwenye historia yangu, niko mwaka wa pili niweza kujiongeza kwamba ni mwanafunzi nikaenda kushiriki, sio kwa nia mbaya, ilikuwa ni kwa nia njema, nipate kipato changu niweze kujikwamua. Nakumbuka nilijipia mpaka nilipata hela nikajilipia school fees mwaka wa mwisho. Kwa hiyo kwa wanafunzi najua wengi mtu anawaza sijui nifanye nini. Ndio maana nikasema hapa, nilikuwa natolea mfano kwamba niko na wasichana wawili. Wao wanasoma kitu tofauti kabisa na ambacho nakifanya mimi. They don't do marketing. Lakini mtu anaweza akakufuata. Kwa ndio maana nasema vijana sasa hivi either unaweza kuwa unasoma, let's take an example, labda science and whatever whatever. Lakini ukajiongeza kwa kitu kingine. Unajua mimi ninachoking'ang'ania ni kwamba tujiongeze. Ndio maana nilisema kwamba kila mtu ana simu. I believe 99% ya wanafunzi wote wa chuo wako na smartphone. Use your smartphone. Yani believe me, kuna mtu anaweza kukaa nyumbani akalala, yeye akawa anakula kupitia simu yake ya mkononi. Anakulaje? Ndio kama hivyo matangazo, vitu vingi sana. Kwa hiyo na yeye Google, yani believe me, Google has everything. Wewe just andika what should I do? Vitu vitakuja, new innovations zitakuja. Okay, I'm stuck, what itakuja. Unajua sasa kila kitu kimehamia kiganjani. Kwa mimi sitaki nimwambie afanye A, hapana. Atumie simu yake ya mkononi ataweza kupata vitu vingi sana.
Hata sisi pia tumehamia kiganjani, mtazamaji, utatufuatilia kupitia YouTube, utatufuatilia kupitia Instagram, utatufuatilia kupitia Facebook, kila sehemu na sisi tuko, kwa sababu tunaamini dunia inabadilika kwa kasi sana, na sisi kasi hiyo tunaenda nayo. Na utatupata baadaye kupitia YouTube, kupitia kipindi hiki hiki ambacho tunazungumza naye Eda Sylvester hapa. Eda Sylvester ni mkurugenzi wa Classic Finishes, lakini pia ni mshindi wa tatu wa Miss Tanzania. Tunajadili hapa mchango wa ujasiriamali katika ustawi wa vijana, lakini nimesema hata ustawi wa watu wengine wote. Tukitolea mfano hata mwanzilishi wa hiyo mgawa gani wa kuuza kuku, nimesahau kidogo jina, ambao ni maarufu sana, KFC.
KFC.
Alikuwa ni mzee sana, kuja kufanikiwa akiwa ni mzee sana. Kwa hiyo nadhani hatuzungumzi kuhusu vijana tu.
That's it. Mafanikio. Ah, okay, mwanzoni nilikuwa natoa sana vijana kwa sababu niliamini kipindi cha vijana, lakini kuna watu wengine wanatutizama.
Yeah, ni kweli.
Mafanikio hayana umri. Hayana umri, hayana muda. Ndio maana unakuta mtu ana kijana na miaka 10 amefanikiwa na miaka 10, au mtu ana miaka 50 kama ulivyosema 70 anafanikiwa. Kwa hiyo consistency, tunarudi pale kwamba unataka nini? As long as wewe ni mzima wa afya, bado unapumua, please fight for your goals. Usione Eda kaanza sasa hivi kafanikiwa ama akafikia hapa, hapana. Endelea, iko siku na Mungu na atakunyanyua kwa wakati wako. Either unafikisha miaka kadhaa huko hivi. Kwa hiyo don't, vijana tunaiga. Mimi ninachokiamini kwamba kwa nini hatuendelei? 90% tunaiga, especially kwenye mambo ya mitandao. I want to be like A, you fake the life. Kwamba una fake baada ya kustruggle ufanikiwe, una struggle maisha yako yote kufake kitu ambacho huna. Mara nyingi hicho nacho kinaturudisha sana nyuma. Kwamba be you. Yani usiogope, be you, do you. Yani ujiamini wewe kama wewe. Hata wakikucheka especially chuo. Unajua mimi nimesoma, unashangaa, sijabadilisha nywele wiki nzima watu wananionaje? Sijavaa hivi, sijapaka makeup. Hutofanikiwa kwa kwanza kujilinganisha Eda ama wewe na fulani. Ukiwa wewe utafanikiwa.
Ukiwa Eda ni Eda na akiwa fulani fulani. Sawa, Eda, muda wetu unakwenda sana na mazungumzo tunaona kama yamekuwa mapana kwa kiasi chake.
That's it.
Kwa dakika chache tu tuzungumze hapa vitu vya kufanya.
Yes.
Najua kuna vitu vingi ambavyo mtu anaweza kafanya kwa ajili ya kufikia malengo, si ndio? Kwako wewe kama mjasiriamali na umeshapita kwenye ujasiriamali na wengine bado hawajaingia kabisa, ukiwepo ukitaka kupitia njia ya ujasiriamali kutoboa maisha haya, ufanye vitu gani kwa uzoefu wako tu labda?
Kwanza jikubali wewe.
Cha kwanza hicho.
Lakini cha kwanza, lakini namba mbili, jua unataka nini. Namba tatu, usiige. Namba nne, yani simamia kile unachokitaka wewe. Unajua, mimi naomba nimalizie kwa kusema kwamba tunaongea sana, motivation speakers wako wengi sana. Sasa sisi tunafuatisha ile maneno, ukifanya hivi ukiuza nyanya utakuwa tajiri kesho. Lakini wewe ndani ya moyo wako unataka kuuza nyanya. Find what you love and do it with passion, utafanikiwa.
Hicho ndio tumezungumza hapa na Selina, jinsi ya kufikia shauku yako, tukiunganisha na maneno ya Eda Sylvester. Bila shaka kunakuwa kuna kitu kinajengeka. Kama ni nyumba, basi matofali kadhaa yameshaanza kujipanga. Kwanza hamasa inaanzia ndani, lakini pia vitendo kama alivyofanya Eda Sylvester Classic Finishes. Angeishia labda kuwa misi tu, pia tungekufahamu kwa sababu ni kitu kikubwa hicho.
Definitely. Lakini ni kitu kikubwa ndio, lakini ungenifahamu kwa njia gani, in a positive or negative way?
Hatujajua kidogo, manake kidogo kofia ya umisi kidogo ina mara mbili, kuna huku na huku.
Hatujajua. Ina mara mbili, ndio maana nikasema kujitambua. Yes.
Bila shaka utawahamasisha wazazi wengi sasa kusema kwamba ingieni kwenye umisi, kumbe sio umisi ni kitu kizuri pia.
Yaani kitu kizuri, mimi nakumbuka mamangu hakupenda na bado yupo definitely, anaweza kawa ananiona ama ananisikia ama akaambiwa. Alikuwa hataki kabisa kwa sababu zamani tulikuwa na ile kwamba yani ndio umepotea na mimi niko chuo, kwa mamangu alikuwa na struggle sana, mwaka wa pili mwanangu ndio unapotea. Nikamwambia hapana mama, sipotei. Sio, unanielewa? Na ukweli baada ya kufanya nikamaliza, nikaendelea na shule, nikagraduate na kila kitu kaendelea, na nakumbuka nikaenda na masters, so
Kipindi hicho ulianzia mashindano chuoni ama ni moja kwa moja?
ano, nilikuwa university mwaka wa pili, lakini nikaenda kushiriki Miss Kigamboni. Nikawa Miss Kigamboni, nikawa Miss Temeke. Nikarudi tena chuo, nakumbuka nilikuwa kwenye mitihani, you can imagine mitihani ya mwisho, lakini kwa wenzangu wako kambini, mimi sikai kambini, mimi nakaa chuo.
Okay.
Lakini natoka kule najiba narudi tena, lakini nakumbuka hata niliposhinda wa chuo walinipongeza, nilikuja mpaka hapa kwa sababu mimi nilikuwa nasoma FPA, kwa hiyo tasnia yangu pia ilikuwa inaniruhusu kufanya mambo ya arts, vitu kama hivyo. Kwa hiyo umisi sio kitu kibaya, lakini it depends sasa na wewe mwenyewe.
Basi hongera sana, bila shaka kuna vingi tumefanya hapa. Mtazamaji, kufikia hapa ndiyo tamati ya JAHARA sehemu ya pili, lakini pia tumezungumza hapa kuhusu mchango wa ujasiriamali katika ustawi wa vijana, lakini hapo awali tumezungumza kuhusu jinsi ya kufikia shauku yako. Ukiunganisha vitu viwili, kama ulikuwa na shauku ya kuwa mjasiriamali, basi utakuwa utaifikia hiyo. Kwenye ujasiriamali uko wa aina nyingi sana, kama nafanya Eda, lakini uko wa aina nyingi sana. Kikubwa tu ni kama alivyosema Eda, kufungua ubongo, kutafuta innovation mpya nyingi ambazo ziko.
Kabisa. Innovation mpya.
Mimi ni John Maganga ambaye nimeketi naye kwa dakika hizi 30, lakini dakika chache tu mwenzangu Adelina atakuwepo hapa kwa ajili ya dondoo. Kwaheri.